Ni mwaka 2020 msanii Davido alimshirikisha rapper kutokea nchini Marekani Nicki Minaj kwenye single to Higher Ground, and mwaka huu 2024 kabla kuisha kwake Nicki Minaj amemvuta Davido kwenye single itwayo It's Okay. Hii ni kazi ambayo ameiachia hii leo rasmi kama sehemu ya kusherehekea miaka 10 ya albamu yake ya Pink Friday iliyotoka mwaka 2014 na ikiwa ni albamu yake ya tatu kwenye career yake ya kimuziki. Single hii Nicki Minaj amemshirikisha Davido pamoja na David Guetta, ikiwa ni kwa mara ya pili kwa wawili hao kukutana kwenye kazi ya pamoja, huku tayari mapokezi ya kazi husika ikiwa ni makubwa sana. Na ufahamu tu Nicki Minaj kwa mwaka huu ameonyesha mahaba ya wazi sana hasa kwa wasanii wa Nigeria, kwanza kwa kuonyesha moja kazi ambayo alishirikiana na Wizkid mwaka 2017 licha kwamba haikutoka. So kuna moja live session Instagram alienda live na kisha kuiplay hiyo kazi, lakini kipindi ambacho album ya Burna Boy imetoka iitwayo I Told Them, baadaye Nicki Minaj akaja kuonyesha verse ambayo ameshiriki kwenye remix ya Tested, Approved and Trusted single ya Burna Boy, licha kwamba hatukuipata so for now ni yeye pamoja na Davido, lakini pia David Guetta. Hii hapa ni SnS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.